Wa viti maalum mkoa wa Songwe, Stella Fiyao amekabidhi zawadi ya mpira na jezi kwa timu ambazo zimeingia nane bora ya Fiyao Cup 2024. Pia mbunge huyo ameahidi kutoa zawadi kwa timu nyingine ambazo zitashika nafasi ya kwanza hadi ya tatu.
Salama. Stella Fiyao Cup safi. Asante sana, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe na maneno mengi ya kusema, lakini niwape pongezi nyinyi ambao mmeingia nane bora, hongereni sana. Ninaamini Tunduma tuna vipaji vizuri na tunaweza kufika mbali. Mimi niwapongeze sana kwa hili. Mungu awabariki sana na msiishie hapo, tunaamini tutafika mbali kufikia michezo, kupitia michezo, si ndio? Asante sana. Mimi nisio na mengi ya kusema, kama tulivyotangulia kusema, mengi tutazungumza siku ya fainali. Lakini leo lengo langu ni moja tu, kuja kugawa zawadi kwa zile timu ambazo zimefanikiwa kuingia nane bora. Kwa hiyo niwapongeze sana nyinyi ambao mmepambana, lakini hata kwa wale wenzetu ambao hawakufanikiwa kuingia nane bora, niwapongeze sana kwa uthubutu wao na kuchukua hatua ya kushiriki michezo. Mungu awabariki sana. Ninaamini Mungu akipenda kwa wakati mwingine basi watafika mahali ambapo pamekusudiwa. Mungu awabariki sana. Ni kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mashindano ambayo nimedhamini ndani ya wilaya ya Momba. Na leo nimekuja maalum kwa ajili ya kutoa zawadi kwa timu ambazo zimefaulu kuingia nane bora. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kukabidhi zawadi na nimekabidhi zawadi kwa timu 8. Nimekabidhi, kila timu imepata jezi seti moja na mpira mmoja. Lakini mashindano kama mnavyoona yanaendelea na mwisho wa siku tunasubiri fainali. Lakini hata siku ya fainali kuna zawadi pia ambazo tumetangaza ambazo zitatolewa kwa timu ambazo wataibuka washindi. Na mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 1 cash, na mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000. Lakini kuna timu ya nidhamu, timu ambayo itakuwa na nidhamu itapata zawadi ya shilingi 100,000. Lakini leo pia nimeweza kukabidhi zawadi kwa waamuzi, na waamuzi wamepata pia jezi moja, seti moja ya jezi.
Nini hasa kilichopelekea mpaka ukaamua kudhamini kwa Tunduma?
Lengo langu kubwa kwanza mimi ninapenda mpira na mimi ni mwanamichezo. Mimi ninachezea timu ya Bunge basket. Kwa mimi pia ni mwanamichezo. Lengo langu kubwa la kudhamini hii ligi kwanza ni kuibua vipawa vya vijana wetu, kwa sababu ninaamini ndani ya wilaya ya Momba tuna vijana wengi wazuri ambao wana vipaji vizuri na wanaweza kufika mbali. Kwa lengo langu kubwa kwanza ni kuibua vipaji vya vijana wetu ndani ya halmashauri na wilaya ya Momba kwa ujumla, hasa kwa kuwa ninajua tuna vijana wengi wazuri na wanaweza. Kwanza niwaambie wajitokeze kwa wingi kudhamini timu zetu ndani ya wilaya ya Momba, kwa sababu kama walivyoona toka ligi hii imeanza, vipaji vimeonekana kwa kweli. Tuna vijana wazuri ambao wana uwezo wa kucheza mpira na kama tukiwashika wana uwezo wa kufika mbali. Kwa mimi niwaombe wadau mbalimbali wa michezo ndani ya wilaya ya Momba, mji wa Tunduma, lakini na mkoa wa Songwe kwa ujumla, wajitokeze kwa wingi kudhamini vijana wetu. Ninaamini wanaweza tukiwashika mkono. Wote nyinyi ni mashahidi, mmeona namna mpira unavyochezwa na tuna vijana wazuri ambao wanaweza kufika mbali kama tukiwatengeneza.
Mbunge, kuna timu inatoka hapa mkoa wa Songwe hapa Tunduma inaitwa Maendeleo Queens. Ni moja ya vilabu vya timu ya wanawake ambavyo vimepanda daraja kucheza ligi daraja la kwanza. Wakitoka ligi daraja la kwanza wanaenda ligi kuu ya wanawake. Unazungumziaje maendeleo ya vilabu kwa wanawake, lakini pia mchango wa wadau?
Kwanza kwa kuwa umetaja moja kwa moja timu ya Maendeleo Queens, Maendeleo Queens ni vijana wangu na wako vizuri sana, na nimeshiriki kwa sehemu pia hata walipokuwa kwenye mashindano yao kitaifa walifanyika mkoa wa Dodoma, nimeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ninasukuma walau wafike mahali ambapo wanaweza kufika. Na niseme tu ni mabinti ambao wako vizuri, wanaucheza mpira vizuri, isipokuwa sana wanahitaji support. Kwa hiyo niombe tu kama nilivyosema awali, niombe wadhamini na wadau mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Songwe, lakini na halmashauri ya mji wa Tunduma na Momba kwa ujumla, tujitokeze kudhamini mabinti zetu, vijana wetu, na ninaamini tukiwashika mkono Watafika mbali sana, kwa sababu wengi wanaweza, isipokuwa wanakosa support.